Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital. Naitwa Elijah Beyeza. Habari ni kwamba shule inayofanya vizuri hapa jiji la Dar es Salaam inaitwa Dhahabu Day Care Center. Wameweza kufanya bonanza la michezo, lakini vile vile na kufanya usafi katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Taliani. Mjumbe wa serikali hiyo aliweza kuzungumza na kuipongeza shule hiyo, lakini vile vile na mkurugenzi wa shule hizo Bi Chiku Nangwanda aliweza kuzungumza na kuwapongeza wazazi ambao wameweza kuleta watoto shuleni hapo na kuwaomba waendelee kuleta watoto kwa sababu mtoto akisoma hapo atakupa matokeo mazuri. Mi mwenyewe nimehakikisha na kusii mzazi lete mwanao katika shule.
Naitwa Hidaya Juma Waziri, ni mjumbe kutoka ofisi ya serikali ya mtaa ya Taliani. Leo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili 2025 nimepata bahati ya kutembelewa na shule ya Dhahabu Day Care Center kwa ajili ya zoezi la kufanya usafi. Tunashukuru, tunajua usafi ni jambo zuri kwenye jamii. Kwa tumeshirikiana na walimu kutoka shule mbalimbali kuja kuisapoti Dhahabu Day Care Center kufanya usafi katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa. Tunashukuru, lakini pia tuna changamoto zingine kama maboresho ya ofisi yetu. Nafikiri hiyo pia ni jambo muhimu katika ofisi yetu. Lakini pia tuna changamoto katika mtaa wetu, wizi umekuwa mwingi sana. Kwa hiyo kama mtaa tupo kwenye mipango ya kudhibiti, ikiwezekana tupate ulinzi shirikishi. Hilo ndo jambo la msingi kwa sababu wananchi wetu wanalalamika sana sana sana, wanaibiwa. Lakini pia tunashukuru mtaa wetu tumepata bahati ya kujengewa barabara ya kiwango cha lami. Kwa hiyo ni jambo zuri, tunashukuru. Hiyo barabara tunayotengenezewa ni ya kiwango cha lami cha mita 500. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa hapo imetukumbuka, ni maendeleo pia katika mtaa wetu. Swala la takataka, mara ya mwisho pia tuliongea na baadhi ya wananchi wetu. Changamoto ilikuwa ile gari ilikuwa haifiki, kuna baadhi ya mitaa inakuwa iko ndani, kwa hiyo hawapati hiyo huduma. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi wakawa wanagoma kulipa pesa kwa sababu gari haifiki. Kwa hiyo nafikiri changamoto pia ilikuwa ni yeye mwenyewe ambaye ana vijana wa kubeba taka walikuwa hawafiki kwenye majumba yote, yani zoezi linakuwa halizunguki kuwafikia wananchi wote. Yani walikuwa wanapita tu sehemu ambazo ziko wazi zinaonekana. Kwa hiyo wananchi wamelalamika hilo na watu wa taka tumewajulisha hilo swala. Kwa hiyo ahadi yao wameahidi kwamba watafika kwenye kila nyumba. Kama kutakuwa sehemu ambayo haifiki gari, basi kutakuwa kuna ushirikiano wa wananchi kubeba vile viroba na kurundika sehemu maalum ambayo wao watafika na kukusanya.
Okay. Tuko tunaelekea mwezi wa tatu, lakini kuna baadhi ya familia ambazo mpaka sasa hivi tangia shule zilizofunguliwa hawajapeleka watoto shule, visingizio mara sina hela, visingizio vya hapa na pale. Labda huu mtaa wako hali ikoje? Unahakikisha watoto ambao wana umri wa kwenda shule kweli wameenda shule au hali ikoje?
Sisi kwetu tunajitahidi sana katika hilo swala, kwa sababu pia hata wajumbe wetu wa mashina wanatuletea taarifa kama kuna watoto wote ambao wapo tu hawaendi shule, na tunajaribu kufanyia kazi. Kama kuna changamoto za kifamilia, kama kuna changamoto za wazazi, tunatumia kuwapelekea barua za wito, wanakuja hapa ofisini. Kama kuna changamoto labda ni za ndoa au malezi katika familia, tunajitahidi kutafuta namna ya watoto wataenda vipi shule.
Kwa majina naitwa Chiku Saidi Nangwanda, ni mkurugenzi wa Dhahabu Daycares. Dhahabu Daycare Msongola, Dhahabu Daycare Semvule, Utunge kwa Kampa na Dhahabu Daycare Chanika ambayo ipo maeneo ya Buyuni, kata ya Buyuni, mtaa wa Taliani. Leo tulikuwa na sport bonanza ya Dhahabu, tukaona tuifanyie katika shule yetu moja kati ya hizo tatu ambayo iko Buyuni. Na hapa Buyuni Chanika hii tumepakana na serikali za mitaa ambazo ziko opposite na shule. Kwa hiyo tukaona tukafanye usafi pale serikali za mitaa, kwa sababu mwenyekiti anashirikiana na sisi vizuri, wanatulinda kwa ukaribu zaidi. Tukafanya usafi na baadhi ya kazi za pale tukasaidia kama kupiga deki na kadhalika. Baada ya hapo tukawa na bonanza ambayo ni michezo ya walimu wote campus zote tatu, michezo mbalimbali, kuruka kamba, Kucheza rede, mpira wa miguu, tug of war, michezo mingi tu, takriban kama mchezo kwa 15 hivi. Alafu kukaa na vipaji maalumu, walimu ambao wanaweza kuimba, kucheza, kuonyesha vipaji vyao kama kucheza mpira na kadhalika. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi kwa sababu huu ni mwanzo wa mwaka, tumeanza Januari na sasa hivi tuko Februari. Tunaweka walimu kwa pamoja kutambuana zaidi, kujuana kitabia, kubadilishana mawazo, kubadilishana pia ujuzi mbalimbali ambao wanao. Kwa hiyo wanakuwa na siku moja ambao watakuwa wanakaa kutwa nzima kama hivyo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia tumefanya usafi kwa sababu ya kutoa huduma katika jamii. Unajua daycares ni huduma na sisi ni watoa huduma, kwa hiyo tumeenda kutoa huduma katika jamii yetu ambayo tuna ipo karibu, tumeenda kuhudumia, kufagia na vitu vingine. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo, kama mkurugenzi ninapenda kuwashauri na wakurugenzi wengine wa shule zingine. Hii Sport Bonanza inaweka walimu pamoja, wanatambuana, wanafanya kazi kwa ushirikiano. Napenda kuwashauri hao wengine pia wanaweza wakajiunga, wakajoin na CSSA. Next year tunaweza tukaandaa shule zilizokuwa jirani tukafanya kwa walimu wa shule hizo jirani. Lakini pia tunaweza tukashirikisha hata wazazi, tukashirikisha na wadau tofauti tofauti kwenye Sport Bonanza yetu. Kwa sisi mwaka huu tumeanza hivyo, lakini mwakani tutajipanga vizuri, tutawapitia na wadau wengine na watu wengine mbalimbali tutajiunga nao. Sisi kwanza Dhahabu tuko vizuri. Tuko vizuri sana kuanzia mazingira yetu ya shule, sehemu za kujifunzia watoto, sehemu za kulala. Nafikiri hata mwenyewe mwandishi wa habari umeshapita baadhi ya shule zetu kaona sisi tuko vizuri kwa kata ya Msongola, kata ya Kisemvule ambayo ni kata ya Vikindu na pia kata ya Buyuni ambayo ipo maeneo Kuchanika. Tuko vizuri kwanza kuanzia mazingira, kuanzia kutoa elimu kwa watoto wetu, michezo. Ndio maana nikaamua kufanya hii Sport Bonanza, kuangalia pia walimu ambao wana vipaji ambao wanaweza kufundisha watoto. Kwa hiyo napenda tu kuambia wazazi ambao wanaita watoto wao kwenye shule ya Dhahabu hawajakosea, lakini pia na wale ambao hawaifahamu basi naomba waifahamu na waje kwenye shule zetu kuangalia huduma zetu. Kwa kweli watoto wanaotoka pale wako vizuri, masomo yote yako vizuri, tunapata mtaala mpya. Kuna masomo pia ambayo kama Kifaransa.
Jina langu naitwa Victoria Mbawala, ni mwalimu mkuu wa shule ya Dhahabu Day Care Center. Shule zote tatu. Leo hii tumekutana kwa ajili ya bonanza. Bonanza hili limekutanisha walimu wa shule zote tatu, ambapo tumekuja zaidi zaidi kwa ajili ya kufanya usafi katika serikali yetu ya mitaa. Kama unavyojua leo ni Jumamosi, na kila Jumamosi mara nyingi ya mwisho wa mwezi unakuwa na usafi. Hata sisi pia tumeamua kuunga mkono ile slogan ya rais wetu ya kufanya usafi, na sisi kama walimu tumeamua kufanya usafi. Kwa nini pia tumeamua kuanzisha bonanza la michezo? Bonanza la michezo linasaidia vitu mbalimbali. Kwanza kabisa linaleta umoja. Tunapokutana walimu wa shule mbalimbali, tunaleta umoja kati yetu. Pia inajenga ushirikiano kati yetu. Tunapokutana walimu kucheza, inajenga ushirikiano. Pia michezo inaimarisha miili yetu. Michezo kama michezo, tunapocheza tunaimarisha miili, miili yetu inakuwa iko strong, miili yetu inakuwa ina uwezo wa kupambana na magonjwa na vitu mbalimbali. Pia michezo inafurahisha kwa sababu ukikaa tu hauna michezo, kama mwalimu unafundisha kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, au strong au cherish binafsi yako, unakuwa haupo strong. Lakini ukicheza michezo inafurahisha na inaimarisha. Lakini pia naomba nitaje sababu za usafi. Kwa nini tumeamua kufanya usafi? Kwa sababu usafi, tukiweka mazingira yetu masafi, yanatuepushia na magonjwa. Kuna magonjwa mbalimbali kama mazingira yakiwa machafu. Pia usafi unasababisha sehemu inakuwa nadhifu na vitu vingine. Asanteni sana na karibu sana katika michezo, katika vitengo mbalimbali. Swala la michezo ni la muhimu sana, kwa sababu ukikaa tu mwili usipoupa michezo unakuwa haupo imara, hauna nguvu, utashindwa kuwa na uwezo wa kupambana na magonjwa mbalimbali. Pia ninashauri mnapokuwa katika michezo, mnasababisha mnaleta umoja kati yenu na watu tofauti tofauti. Mfano, mnaweza kukutana labda Shirika fulani na shirika limoja mkaungana kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo mnapocheza pale, nyinyi kati yenu mnakuwa mnabadilishana mawazo mbalimbali.
Kwa majina anaitwa Pili Nurudini Nangwanda, ni mwalimu wa Dhahabu ya Chanika.
Labda tuambie leo kwa nini mmeamua kufanya bonanza la michezo, labda kwa nini msingefanya mambo mengine? Labda michezo inasaidia nini?
Michezo inasaidia kujenga afya zetu zikae vizuri, pia inaleta ushirikiano katika kazi. Kwa mfano kama hivi walimu wengine wametoka kwenye shule zingine, kwa sababu zipo tatu, wametoka zabu zingine, kwa hiyo inakuwa kama ushirikiano, tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Labda tufuambie ni changamoto ipi unayoipata kwenye kufundisha, kwa sababu mnafundisha watoto wadogo, na ungetoa wito upi kwa wazazi ambao hasa ndio walezi wakubwa?
Changamoto tunazopata kwa sababu sisi tunafundisha watoto wadogo, tunapokea watoto kuanzia miaka 2. Kwa hiyo saa zingine changamoto tunazopata watoto wanapoingia shuleni, utakuta mtoto labda wiki mzima mtoto analia. Kwa hiyo walimu, kwa mfano kama tufungua Januari, tunaacha kazi labda, yani tunapofungua shule hatuanzi masomo. Wenye wiki ile ambayo watoto wanapoingia tunawakea ile mtoto muda wote anataka mama, anataka mama. Kwa hiyo hivyo mtoto mwingine anatoka kabisa nje ya geti. Changamoto tunazopitia kwa kifupi ni watoto wanalilia sana wazazi wao. Ndio hivyo.
Okay, labda nyie mna kwa mfano kama mtu anataka kuleta mtoto.
Kwa majina anaitwa Hadija Ali, ni mwalimu wa Dhahabu Kisemvule ambayo inapatikana mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga.
Okay, kwa nini leo labda mmeamua kukutana na kujumuika pamoja?
Leo tumeamua kukutana kwa sababu ili tuongeze upendo katika sekta yetu ya ualimu. Pia tunakushauriana mambo mbalimbali, pia kupumzisha akili isiwe na mawazo mengi, kufurahika kwa pamoja. Hapana, anajifunza kitu mtoto hata kama akiwa mdogo, akija shule anajifunza. Siku ya kwanza tu akija shule anaondoka na kitu. Mfano akija mtoto anasema maji, sisi akija tunamwambia sema water, anaondoka nayo. Hata nyumbani akifika anaambia mama yake, mama nataka water, tayari ameshaondoka na kitu. Na hata kama akiwa analia pale shuleni tunacheza naye, tunaimba naye kwa pamoja, ananyamaza, tunampa zawadi, tunampa vijifti vijifti hivi, tunacheza naye kwa pamoja, ananyamaza.